Ni Azamu aka mfunga madishi, atake asitake lazima bondwe Jumapili, yani atake asitake lazima dufuliwe, atake asitake lazima kung'utwe, atake asitake kombe tunarudi nalo. Nimekwambia Azamu mimi simuogopi hata kidogo shehe. Mechi ya kwanza nilimdufua mimi yule. Sasa kwenye mechi ambayo ya ligi kuu ya mzunguko wa pili, Azamu aliweza kunifunga nikiwa naweza nikatoa sababu kwa nini alinifunga. Unajua ukikutana na mtengeneza maspana aka mfunga madishi, kwanza anakuwa anatumia nguvu nyingi, anatumia kama anafunga dishi, anatumia nguvu nyingi. Na ndio maana ukiangalia ule mpira wa ligi kuu aliocheza Azam, alipiga lafu, nilihesabu lafu 200. Yaani ukizungumzia Azam alivunja historia ya kucheza lafu 200 duniani kote, mtu hajawahi kucheza lafu 200. Ni Azam FC alicheza lafu 200 akatuumizia wachezaji wetu. Yaani katika mchezo ule naweza nikasema katika mchezo ambao alitumia Azam, sio mpira ambao wanaitwa wakiungwana. Yaani sio fair play. Umenirekebisha Kiswahili sha. Unajua mimi naongea sana Kihehe. Yaani hakucheza ule mpira ambao unaitwa fair play. Hata CAF kule wanasema kabla ya mpira hujaanza wanakuambia ni mpira wa fair play, kwamba mtu akiumia batuo mpira nje ili huku mtu afanyeje, atibiwe au utulize kwamba mtu kule atibiwe. Lakini Azam siku ile hata mtu kaumia yeye anakwenda naye tu, kwa sababu walikuwa wanataka zile pointi tatu muhimu. Sasa lakini mimi naona alikuwa ni komoi mimi, bali kamkomoa mtu nani yule mtoto nani shoga yake Mudi. Wewe aje nikomoa mimi. Ndio maana. Kwa sababu unaambiwa kwa sababu angedufuliwa mechi ile, mtoto Mudi sasa hivi angekuwa nafasi ya ngapi? Ya pili. Lakini kwa sababu kajaribu kujitutumua na kashinda. Sasa wanakwambia unaweza ukachukua pointi tatu muhimu afu kombe ukalikosa. Ndio hiyo sasa nakwambia umelima afu mazao umeyakosa. Ndio Azamu amechukua pointi tatu lakini kwenye kombe la Golden NF kalikosa. Sasa tunaona mimi nimeshatangaza ubingwa NBC pamoja amechukua pointi tatu muhimu. Sasa tukutane kule Zanzibar. Bwana, lazima tukamkungute, lazima tukamdufue, lazima tukamuwambe yule. Nimekwambia Azam atatueleza ni kwa nini Afrika iliitwa Afrika.
Naona na kiatu hapo.
Bwana, unajua yule mtoto yule Feitoto yule. Yule Feitoto alikuwa anakitaka kiatu bwana. Alikuwa anakitaka kiatu. Sasa kwa sababu mimi rais wote Tanzania kina Allen Limo, hiki kiatu nimekitoa Marekani hiki. Hiki nimekitoa Marekani, akina Allen Limo anasema bwana yule mtoto kwa sababu kavuja jasho, akina Benedicto Loto, akina Ali Sante Mayala. Wanakwambia yule dogo kwa sababu kavuja jasho tunakutumia kiatu kichukue uwanja ndege. Kwa hiyo Feitoto sija akasema nimekinunua nani Karume au nimekinunua sijui Msimbazi. Hiki nimekitoa uwanja ndege, akina Benedicto Loto amenitumia, akina Ali Sante wamenitumia, anasema bwana nenda kaombe, akina David Wakili wanasema nenda kaombe hiki kiatu dogo. Tena mwingine mpaka kanitumia mpaka na socks hii hapa hii. Yule huyu jamaa mmoja anaitwa David Wakili anasema bwana kampe Feitoto hiki hicho kisoksi, mwambie bwana sija kavaa kiatu ambacho hakina socks. Kwa sababu wanasema lazima Feitoto ulambe. Maana lazima ulambe.
Kinavuka bahari hiki.
Hiki bwana, na ndio maana nimekwambia hii miwani mitatu hii lazima ivuke bahari. Hiki kisocks lazima kivuke bahari. Hiki kiatu lazima kivuke bahari. Nimekwambia kila kitu unachokionaga mabunduki na mavuvuzela lazima avuke bahari. Nimekwambia Dave yule nani yule Azam FC asitegemee kwamba kwanza Azam hana mashabiki. Ni uongo. Na ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia Azam FC kuna mpaka sasa hivi ninavyokueleza tayari mmomonyoko umeshaanza kutokea. Baadhi ya wachezaji mpaka sasa hivi ninavyokueleza wamegoma. Wanasema timu yenyewe kwanza ndogo, kwanza wanataka kuondoka. Hata kwa watoto wa Mudi kwenyewe yule mchezaji wao anaitwa Chama, mzimu wao nako mpaka sasa hivi na kumegea story kuna sitofahamu imetokea kati ya Triageni pamoja na bosi wao Mudi. Nikumegee? Bwana, Yaani katika siku ambayo nina furaha, bwana Mudi nasikia kalingamua huko.
Naona hapo nafurahi sasa.
Mudi bwana, nani Mudi kalingamua. Bwana, historia story iliyokuwepo kwa watoto wa Mudi mpaka sasa tumevuka Zanzibar kule. Bwana, story ambayo ipo kwa watoto wa Mudi kwamba Chama Tiageni anataka kumbakiza nani yule Chama. Mudi kasemaje? Usajili wa 2024 25 anataka kusimamia yeye, kwamba anataka kubomoa ile timu nzima, anataka kuwaleta vijana kwa kama Chama tabaki huo mshahara na posho ya Chama Tiageni ndo atahusika, ndo itabidi amlipane za chini chini hizo. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba hizi timu tayari shamba la Bwana Mbuza Bwana Eli mtu na shoga yake tayari kuna momonyoko. Kwa hiyo sasa inatakiwa
Wanasema kwamba Chama Pacome msimu ujao pamoja.
Yani Pacome anakuja Yanga au Pacome, yani yule nani Chama anakuja Yanga?
Chama anakuja Yanga, atacheza pamoja na Pacome.
Unajua kuna vitu ambavyo watu wakizungumzia, kwanza mtu anapozungumza muangalie kwanza muda aliozungumza ni muda wa aina gani. Chama sisi hatumuhitaji, tunakwenda kwa baba vijana. Chama baba kakataringi. Nimekwambia utawataki usitaki watoto wa Mudi, sisi tunataka tuwaachie wazee wale wale. Na ndio maana hata Mudi mwenyewe kachange gia kule, anasema kama tabaki Chama ndani ya watoto wa Mudi, anasema hiyo pesa Mangungu nani yule? Nani Tiageni itabidi alipe. Yaani ukiangalia ile timu sasa hivi, hebu angalia kwanza. Yaani kuna mzozano baina ya Mudi pamoja na Tiageni, yani Mangungu hahusiki. Sijui tunaelewana? Yani sasa hivi sijaelewa sasa. Tiageni ni nani? Mudi ni nani? Na Mangungu ni nani? Kwa sababu yani ukitaja kwa watoto Mudi, yani Mangungu asikiki kabisa, na kati yeye ndio rais na ni mwenyekiti ya ile klabu, lakini kwenye mambo kama ya usajili unaoendelea, yani umetokea mtafaruku mkubwa, Mangungu hahusiki. Kwa sasa tunasema hebu tuiache hii vita ya wenyewe kwa wenyewe. Sisi tunazungumzia sisi kama sisi, hasa hasa sisi baina kati ya sisi tunakwenda kucheza final. Maana sasa hivi watoto wapo tunaacha Dar es Salaam. Wakubwa tunavuka ng'ambo kule. Kwa sababu Azam mwenyewe naweza nikamchukulia na yeye mwenyewe kama ni mkubwa mkubwa, kwa sababu anasema mtu kwenye ligi kuu kama ulimuamba ndani nje, huyo ni mtoto ambaye ni mtoto wa Mudi. Nilimgeuza nimla huku nikamla huku, yaani kama samaki nikamlilo nikamla huku. Alafu sasa Azam mzunguko wa kwanza nimemwamba nikachukua na pointi 3. Alafu mzunguko wa pili Azam kaniwamba akachukua pointi 3. Sasa huyu naye nafanyaje? Ni mkubwa. Alafu nikiangalia ni mtu ambaye ananigusa gusa mgongo kwenye, alikuwa ananigusa gusa mgongo kwenye ligi kuu. Yaani niko nafasi ni Azam. Kwa hiyo huyu na mwenyewe yuko vizuri. Kwa hiyo sasa wakubwa kwa wakubwa tumevuka Zanzibar. Sasa hapa sasa mechi ile naweza nikasema tunakwenda kukutana baina ya wanunua juisi sisi wananchi dhidi ya wauza juisi. Sisi tunaelewana. Hii mechi msichukulie. Hey. Kwa sababu ingekuwa Dar es Salaam hapa wangesema Mzizima dabi. Sasa na kule Zanzibar kule sio atasema Mzizima dabi hivyo hivyo, sijaelewa sasa. Ila wao wanaposema wanasema baina ya Azam, maana sikia Azam ndo mwenyeji. Wanasema baina ya Azam dhidi ya Yanga. Lakini mimi sasa nikiwa kama rais wote Tanzania nasema mechi ya Jumapili, yani kesho, tunaichukulia mechi hii tunakwenda kukutana baina ya wauza juisi dhidi ya wanunua juisi. Kwa Azam wenyewe watamke, twende tukazilangue lile container zima la juisi ama tuchukue moja moja. Watamke wa Azam FC. Kwa sababu sisi wananchi pesa zipo shehe. Sisi tunaga mbambamba. Sisi hata tunapokutana na wale, hata yule Mudi mwenyewe waga tunakutana, kwa sababu yule naye muuza juisi za moyo yule. Kwa hiyo yeye mwenyewe waga tunamuuliza tuchukue container zima ama tuchukue jumla au tuchukue reja reja moja moja. Sasa nikiangalia Azam FC sasa tunakwenda kukutana baina ya wanunua juisi dhidi ya wafanyabiashara za juisi. Kwa hiyo watamke wao wenyewe, twende tukachukue jumla. Na sasa Ibwe pamoja na zaka za kazi. Maana zaka za kazi, ukizungumzia zaka za kazi, naweza nikasema ni mtu ambaye kwanza anachokiongea hakielewi. Kwa sababu juzi hapa nimemsikia, sisi tunamwambia tumetangaza kombe la Golden Leaf mara 30, anabisha na kuambia Yanga hawajachukua mara. Sasa hii mara ngapi? Kwa sababu juzi tumechukua mara 29. Hii mara ngapi? Sio mara 30. Sielewi zaka za kazi, sielewi pombe anaokunywaga ni pombe ya aina gani, ni Rubisa, Mkangafu au Wanzo, simuelewagi yule zaka za kazi. Sasa kwa sababu tunakwenda Zanzibar, kwa sababu unajua mtu ukimwona anaongea sana afu maneno yenyewe eleweki eleweki, kwanza mtu huyu unaweza ukakuta tumfanyie check up kwamba unaweza ukakuta fuse kama 5 kichwani zimemlegea. Sasa madaktari ni sisi ma professional. Ndio maana nimevaa kama daktari, inatakiwa twende tukamuulize, tukamkarabati kwanza zaka za kazi. Unaweza ukakuta naumwa yule. Kwa hiyo nitakuwa tu tukamcheki, wanaita check up. Twende tukamcheki akili zake, unaweza ukakuta fuse kama 5 zimelegea. Sasa watu tumesema tumetangaza, hata Mama Samia mwenyewe akasema Yanga mara 30 Tanzania bara. Yeye anabisha mpaka CAF kunasema Yanga mara 30 Tanzania bara. Yeye zaka za kazi anabisha. Sasa kama Mama Samia anasema Yanga katangaza ubingwa mara 30, kakubali. Sasa wewe zaka za kazi unabisha, una matatizo gani? Huyu fuse 5 kichwani zimemlegea. Sasa nitakuwa tuende tukamtibu kule. Unajua sisi huaga tunatibu watu kulingana na matatizo aliyokuwa nayo. Sasa inavyoonekana zaka za kazi ana matatizo ya kichwa na tutakwenda kumtibu kesho. Yaani unaambiwa na unajua kama aliende, wanakuambia usiku wa deni ukawi kucha. Azam sana tutaka sisi na sisi tunamtaka yeye.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Bwana, lazima tukampe ngumi zinaitwa uppercut, kiatu cha Feitoto lazima. Alafu kuna kanyimbo bwana. Nilisahau bwana. Hey bwana, unajua mimi rais wote Tanzania kupitia kina Allen Limo wanasema lazima wape songi kidogo watoto wa Mudi. Unajua mimi si mzee wa masongi, wazee wananiita mzee wa punch. One microphone one test. Hii leo acha ni waige mapapalazi. Acha tu enjoy king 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 king. Ile nyimbo ya Diamond pale mwishoni mwishoni wagana wanasema kama kupenda bora niipende Yanga yangu, Kama kupenda mimi nitaipenda Yanga yangu, kilichomponza fala kujiona Simba kumbe, kujiona Simba kumbe fala. Amezama kwenye timu mbovu, baja kuja kwenye timu nzuri. Oh, acha tu enjoy king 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 king. Maisha matamu ni simple. Lazima niende Zanzibar, rais wote Tanzania. Akina wale nilimo amenitumia pesa, lazima nikaenjoy. Anasema ulijiona Simba kumbe kabaki paka tu. Simba huyu sio kufukuza. Wanakuambia Simba nyatiwi, lakini Simba huyu na mtimu hata na kuti la mnazi. Sisi ndiyo Yanga mabingwa, mabingwa. Ni hatari. Nitakupigia simu uje. Sasa uje ulipokee.